Siku zote wewe ni wa muhimu sana kwa sababu umeendelea kuamini kilicho bora zaidi kutokea kwetu. Nikuombe kama bado hujaungana nasi, hakikisha unaibonyeza alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako na moja kwa moja itakupeleka kuwa sehemu ya kuhabarika kupitia hapa hapa kwenye online TV. Kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya mashabiki wa soka nchini Tanzania dhidi ya kile ambacho kilitokea jana pale kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ushindi wa Taifa Stars dhidi ya Burundi ambao ushindi huo ulipatikana kwa mbinde kwa mikwaju ya penalti. Inabidi nikufahamishe juu ya hiki ambacho wengine kimekuwa kikiwapa mkanganyiko mpana sana. Kuna watu wanachanganya mambo, wengine wanasema tumefuzu kucheza makundi ya kombe la dunia, wengine wakisema tumefuzu kucheza kombe la dunia, na wengine wakisema tumefuzu kucheza makundi ya Afrika. Utaratibu wa kwenda kombe la dunia 2022 nchini Katari kwa Afrika iko hivi. Afrika kuna nchi 54 wanachama wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Nafasi za Afrika zinazotafutwa kwenda kombe la dunia 2022 Katari ni 5 tu. CAF imeamua kutafuta wawakilishi wake wa kombe la dunia kwa kucheza mashindano katika hatua tatu. Hatua ya kwanza inashirikisha nchi 28 ambazo zipo chini kwenye renki ya viwango vya ubora wa soka Afrika. Maana yake kuanzia nafasi ya 27 hadi 54 wanaanza raundi ya kwanza, na sisi Tanzania tupo kwenye nchi 28. Zitachezwa mechi za nyumbani na ugenini dhidi ya Burundi ili kutafuta nchi 14 ambazo zitafuzu raundi ya pili. Raundi ya pili itakuwa ni makundi, ndiyo ambayo sisi tumefuzu, ambapo timu 26 za juu kwenye viwango vya ubora Afrika zitaungana na timu 14 zilizofuzu kutoka raundi ya kwanza kufanya idadi ya timu kuwa 40, kwa maana 26 kujumlisha 14 unapata 40. Hizi timu zitapangwa makundi 10 yenye timu 4 kila kundi. Kwenye kila kundi kila timu itacheza mechi 6 ikiwa nyumbani, 3 ugenini. Nchi ambayo itamaliza ya kwanza kwa kila kundi itafuzu hatua ya tatu na kufuzu kombe la dunia nchini Katari. Katika hatua ya tatu timu 10 zitapangwa kucheza mtoano home and away kupata timu 5 ambazo zitafuzu moja kwa moja kombe la dunia 2020 nchini Katari. Imebidi nikufahamishe juu ya mkanganyiko huu ambao umekuwepo kwa baadhi ya mashabiki lakini pia baadhi ya wapenzi wa soka. Asante kwa kuendelea kulike, kusubscribe, lakini hakikisha una share pale ambapo unaupata ujumbe huu kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu.